Tutakapokuwa, sio kanisani tu, sio humu tu, popote huko tunapokwenda, sisi ni barua inayosomwa na kila mtu. Ni barua ambayo haimo ndani ya bahasha, hapana, iko wazi. Kwa hiyo lazima tujiheshimu, lazima tuheshimu huduma zetu, lazima tujistahi, lazima tutumie lugha nzuri. Efeso 3:20-21, nimalizie hapo. Efeso 3 mstari wa 20 na 21. Anza 3 mstari wa 8.
Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. 9. Na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Amina.
Ndiyo, mstari wa 10.
10. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Kwa njia ya kanisa. Yesu asifiwe. Kwa njia ya kanisa tunapata kujua siri ya Mungu, na siri ya Mungu ni Kristo ndani yetu. Tunajua siri ya Kristo, siri ya Mungu ndani yetu kwa njia ya kanisa. Kanisa lina thamani kuliko vile tunavyofikiria sisi. Kanisa ni ushirika wa kiroho. Kanisa ni ushirika wa kiroho. Kitaka kujua hekima ya Mungu ni ndani ya kanisa, unajifunza, unasoma maandiko. Twende sasa pale 20:21, ile 3:20-21.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. 21. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Amina. Atukuzwe katika kanisa. Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaporukaruka, tunaposifu, tunamtukuza Kristo ndani ya kanisa. Na kanisa kubwa sisi wenyewe ni mioyo yetu ambayo inatakiwa Yesu arukeruke ndani yetu. Kwa hiyo kanisa lilipatikana kwa thamani kubwa. Kanisa ni la thamani. Kanisa liliandaliwa toka mapema kabla ya misingi ya dunia, na ndani yake tunasifu, na ndani yake tunabarikiwa, na ndani yake tunajengwa, na ndani yake tutamuona Kristo.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndani yake tutampokea Kristo humu ndani yake.
Na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa, nawe utauponda kisigino.
Mungu atusaidie. Hiyo ni dira mwanzo kabisa.
Amen.
Huu mstari unazungumzia msalaba, unazungumzia mateso ya Kristo msalabani. Na sisi tumepata kanisa kupitia msalaba. Yesu asifiwe.
Amen.
Na bila Kristo hakuna kanisa. Kanisa lipo kwa sababu ya Kristo. Huyu anaonyesha mateso ya msalabani ili kanisa lipatikane. Ilikwenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kanisa ambalo ni nguzo, ni msingi na nguzo ya kweli katika dunia hii. Mungu aliweka mpango. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hesabu 24. Kitabu cha Hesabu 24 mstari wa 17.
Inasema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli.
Tunatembea katika dira ya Mungu. Anasema ninamuona lakini sio sasa, namtazama lakini sio karibu.
Ndio.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namuona sio sasa hivi, namtazama sio karibu, lakini nyota itatoka katika Yakobo.
Manabii walitabiri, ndio maana kanisa ina thamani kuanzia Agano Jipya, Agano la Kale. Kuna maelezo yanayomhusu Kristo ambaye ndani yake lazima itokee kanisa. Kanisa lina thamani kuliko unavyofikiria wewe. Kanisa lina umri mrefu kuliko unavyojua wewe. Liliandaliwa toka mapema. Hakuna kanisa kama Kristo hayupo. Kanisa linapatikana kupitia Kristo. Mathayo 16:18.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Katika mambo ambayo Yesu alitabiri ni pamoja na kanisa.
Amen.
Yesu ni nabii. Nabii ni yule anayezungumza neno kabla halijatokea, baadaye linatokea. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga. Nitalijenga ni wakati uliopo, wakati ujao. Wakati ujao nitalijenga kanisa langu. Yesu anatabiri, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa limepitia katika mateso mengi makali na makubwa mazito. Kanisa limekumbana na vipingamizi vingi mno. Kama lingekuwa halina nguvu ndani yake, kanisa halipo. Limepigwa vita mno, limeshambuliwa sana kanisa, lakini mpaka leo lipo na ndani yake sisi tunaishi.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ndani yake mna nguvu. Lakini mwisho wa yote ililipwa gharama. Mwisho wa yote kupondwa kichwa na muona sio sasa hivi. Mwisho wa yote gharama ililipwa. Mwisho wa yote gharama ililipwa kwa njia ya msalaba. Mwisho wa yote gharama ililipwa kwa njia ya msalaba, na hatimaye kanisa kupitia msalaba, na hatimaye kanisa. Kama Adamu alivyopuliziwa pumzi ya uhai, ndivyo na kanisa lilivyopuliziwa pumzi ya uhai, ikawa hai kanisa.
Amen.
Kama Adamu alivyopuliziwa pumzi ya uhai, ndivyo na kanisa lilivyopuliziwa pumzi ya uhai likaishi. Matendo 2:1. 2:1 Matendo.
Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Hata
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ukaijaza nyumba. Siku ile, siku inayoizungumzia hapa ndio siku ya kanisa kuzaliwa.
Amen.
Unielewe vizuri, sio kanisa la Pentekoste. Nasema ndiyo siku ya kanisa kuzaliwa.
Amen.
Lilipuliziwa pumzi ya uhai, upepo ulivuma ukaijaza nyumba waliokuwemo, wakaanza kunena kwa lugha zingine, kanisa likazinduliwa. Uhai wa kanisa ni hii nguvu. Yesu asifiwe.
Amen.
Uhai wa kanisa ni hii nguvu.
Kama hii nguvu haimo, kanisa ni dini. Uhai wa kanisa ni huu. Kanisa lina heshima kuliko kitu kingine chochote duniani. Usishike kanisa kama kitu cha kawaida. Unaingia, unatoka, unarudi, haubadiliki, huko vile vile. Unaingia, unatoka hivyo hivyo. Yaani inakuwa ndiyo kazi hiyo. Hapana. Kanisa ni kitu cha thamani. Ukithamini ni kitu cha thamani. Marko 3:14.
Marko 3:14.
3:14.
Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye na kwamba awatume kuhubiri.
Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye. Kuna mkato. Kuna mkato hapo. Pamoja naye.
Pamoja naye.
Kuna mkato.
Mkato upo.
Apate kuwa pamoja nao. Wapate kuwa pamoja naye kabla hawajafanya nini? Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma tena.
Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye.
Wapate kuwa pamoja naye. Kuna mkato. Wapate kuwa pamoja naye kabla ya kitu kingine chochote kitakachotendeka.
Amen.
Wapate kuwa pamoja naye, wawe karibu yake. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya hapo ndipo waanze safari. Kabla ya hapo haiwezekani. Akawaita wapate kuwa pamoja naye, wakae karibu yake, wajifunze kwake, ndipo waondoke. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukaribu wa Kristo kabla. Ukaribu wa Kristo kabla ya huduma zingine zozote. Ukaribu wa Kristo na wewe ukoje? Ukaribu wa Kristo, kusoma maandiko matakatifu, kuchukua Biblia unasoma hapa, una hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Unafanyaje ili uwe karibu na Kristo? Kusoma maandiko. Jumatano tulikuwa na somo Jumatano ile iliyopita, kwanza Jumatano zile zilizopita nilitoa swali nikasema hivi, Zaburi ina nyimbo 150, maana yake sura 150. Nikasema sasa ina mistari mingapi? Hiyo unaipata katika kusoma maandiko. Na mimi ninapofanya hivyo nataka usome. Sikuona hata huyo, si wale tuliokuwa nao, si watu wana, sikuona hata mmoja ambaye hata mimi nilikwenda kusoma. Mimi nilifikisha katikati, nilifika kwenye 73 nikapata mistari zaidi ya 1000 na walinisaidia kupiga hesabu hapo, lakini wale tuliokuwa nao sikuona hata mmoja. Jumatano iliyopita tena nikamwambia hivi, katika Agano Jipya kuna baadhi ya vitabu ambavyo sura yake ni moja tu. Sura yake ni moja tu. Si sawa? Yuda na sura ngapi?
Moja. Kuna vitabu vingine tena vina sura moja. Nikasema hivi, nikataka kuwapa kazi. Nikasema hivi, katika Agano la Kale ukiacha manabii, nikamwambia manabii wakubwa wanaishia Daniel. Kuanza Daniel kuja mpaka Malaki, kuna kitabu ambacho kina sura moja tu. Nikasema nimewapa hiyo kazi, mniletee majibu. Kumbe katikati yetu kuna mama fulani tena mgeni. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Akasema hicho kitabu mimi nakijua, ni Obadia. Alikijua kwa kusoma, kwa kutokusoma? Kwa kusoma maandiko. Akasema kitabu hicho ni Obadia, kina sura moja tu. Sasa anasema aliwachagua wale mitume 12, akataka awe nao kabla. Ili kuwa na Kristo ni kusoma maandiko. Kuwa na Kristo karibu ni kusoma maandiko. Ninyi kanisa la Kikungu hamsomi, na watumishi wengi hawafanyi hivyo. Watumishi wengi hamsomi maandiko. Kuwa karibu na Kristo ni kusoma maandiko, lakini pia ni kuomba, kupata muda wa kuomba, kupata muda wa kuwa mbele za Mungu, ndio ukaribu na Kristo. Lakini pia utakaso. Mungu atusaidie sana. Utakaso, kujitakasa, kuomba msamaha kwa Mungu, lakini pia kusamehe, kusamehe, kutombeba mtu moyoni, kutombeba mtu moyoni. Kanisa tunalolitumikia, kanisa ambalo tumo ndani yake, lina thamani kubwa. Lakini pia kutii. Yesu atusaidie sana. Kutii, kutii, kujistahi, kujiheshimu wewe mwenyewe, maana umo ndani ya kanisa la thamani kubwa lililonunuliwa kwa damu ya thamani msalabani, sio kitu cha kawaida. Lugha nzuri, kutumia lugha nzuri, sio kusimama katikati hapa unaanza kusema hapana. Kanisa ni la thamani. Kutumia lugha nzuri, kutumia lugha nzuri, maneno mazuri. Kanisa ni kitu cha thamani, kiliandaliwa toka mwanzo na hatimaye msalabani kwa Kristo kanisa likazaliwa. Wewe usione kwamba ni kitu cha kawaida, usione kwamba ni kitu cha ukikosa, ukishauriwa kubali. Usione kama umeonewa. Tumo ndani ya kanisa kitu cha thamani. Tumo ndani ya kanisa ambacho ni kitu cha thamani mno. Kwa hiyo na sisi lazima tujifanye wa thamani kabisa. Usilete mizaha. Unaposimama usilete mizaha, hapana.
Heshima ambayo umepewa, usilete mizaha. Kaa vizuri, jipange pale ulipo, popote pale ulipo katika huduma ulionayo. Jipange vizuri katika huduma ulionayo hiyo, ilete heshima kwa Mungu. Watu watamani kuwa ndani ya kanisa lenye heshima, lenye thamani. Usilete mizaha. Popote pale unaposimamia usilete mizaha, hapana. Kanisa limepatikana kwa gharama kubwa. Wakorintho wa kwanza 6:20. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 20.
Wakorintho wa kwanza sura 6 na mstari wa 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Maana
mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Tulinunuliwa kwa thamani kubwa. Simama, fanya vita,